Hata kabla pasta kuja nilikombolewa na hii madhabahu, lakini pasta, vile ulisema kuna watu wanakwaza wengine.
Amen.
Unajua kuja kusimama hapa mbele ni kipawa ambacho umepewa na Mungu, sio bure.
Yes.
Sasa pasta, naomba msamaha, kuongea sio vizuri, lakini nahitaji maombi.
Yes.
Mungu anirejeshe, kwa sababu watoto wananiambia mimi ninafanya imani yao inarudi nyuma, kwa sababu walikuwa wamempokea Yesu na mimi nimetoka hapa nimeenda wapi? Catholic. Hata mimi mwenyewe imani yangu ilikuwa imeyumbayumba. Sasa nahitaji mkono wa Yesu ili Mungu aniinue, kibali changu kisirudi nyuma, kiendelee na maombi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anipe yale maono ambayo alikuwa ananipa na niendelee na kazi na huduma wa Bwana.
Amen.
Ni wakati nilikuja hapa pasta, chenye kiliniumiza roho sana, nikaona inaonekana saa zingine niko hapa kimakosa. Wakati nilikuwa, unajua pasta, nilizaliwa katika familia ya kiroho na nikalelewa, mimi ni mwimbaji, nilikuwa naimba kwaya.
Yes. Wow.
Sasa ninapenda kuimba, hata pasta anajua. Hata nikiwa kwa shamba mi naimba.
Okay. Okay.
Lakini wakati nilisimama, mshirika mmoja, siwezi sema ni nani, lakini naomba Mungu amsamehe na amuonekanie.
Yes. Amen.
Ninaona anaguza mwingine, wananiangalia alafu wakaangalia chini. Nikasema sasa ni nini mbaya? Wacha tu nimalize huduma niende kwangu, nina kanisa langu. Kumbe nilikuwa nimepotea. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wacha Mungu atusaidie.
Usijali mama, Mungu atakusaidia na Mungu akutunze kabisa. Nitawaombea. Tusimame sasa wote pande hii. Mnaweza mkabeba viti vyenu. Inua tu mikono yako mama. Nitaombea kwanza huyu mama. Inua tu mikono yako, sogea hapa. Kuna roho mama ambayo imekuwa ikikutatiza. Unajua huwezi ukatoka mahali kama kuna roho imefanya hiyo kazi. Kwa sababu Mungu ametuumbia uvumilivu. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Ukiona umekwazwa umekimbia, si wewe, ni adui alikufanya uone hivyo. Ni kweli anaweza kuwa alikukwaza, lakini ungefaa kuenda, ungefaa kuvumilia. Kwa hivyo unahitaji Mungu akupatie pia roho ya uvumilivu, na adui ambaye alifanya hiyo kazi akuachilie kabisa. Nyosheni mikono yenu juu yake. Inua mikono yako. Funga macho yako mama. Huyu mama ni mtumishi wa Mungu. Na shetani amezuia usitumikie Mungu muda mrefu. Lakini leo ifike mwisho. Adui asikupate tena. Ninaachilia moto unaoteketeza madhabahu zote za Baali. Shetani hautakaa ndani yake. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu. Moto ushuke mbinguni sasa. Nateketeza kila ufalme wa giza. Out in the name of Jesus. Mwachie sasa shetani. Achia nafsi yake. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Out. Achia huduma yake. Achia. Go now. Go now. Go now. Achia maisha yake. Out. In Jesus' name. I declare you are free. In Jesus' name. Pigia Yesu makofi mazuri. Vuta hizo viti nyuma, sogeni hapa mbele. Nataka niwape practice.